Tuketi. Nataka kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi, na nashukuru kwa sababu ya kutupa siku hii. Tuje tuwe na ibada na pia Bwana Yesu atunenee. Kabla tu niingie katika neno, ningependa tu kufafanua kidogo kuhusu maombi hayo ambayo tuko nayo kuanzia Wednesday, Thursday, Friday na pia Saturday. Na jinsi ambavyo mwenyekiti ametangaza hapa ni kwamba tutakuwa ni na maombi ya kufunga na kuomba, na ni maombi ambayo yameandaliwa na Presbytery hii yetu ya Nakuru West kwa sababu ya kuombea mambo kadhaa. Lakini pia sisi kama Milimani Parish kuna mambo pia ambayo tuko nayo ambayo tungependa kuyaombea. Na wakati tulikuwa hapa katika ibada ya kwanza, mchungaji akituongoza, kuna neno ambalo lilikuwa katika Yeremia 1 and verse number 10. Na inasema kwamba angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na mafalme, kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, kujenga na kupanda. Na kulingana na siku hizo vile ambavyo zilivyo, Wednesday, teachings ambazo zitakuwa zinaendelea hapa, it's about kung'oa na kubomoa. Na alikuwa anatuhimiza kwamba sio tu zile districts ambazo tumelengewa kuwa na maombi siku ile ambao wamekaribishwa katika these teachings, lakini all of us tumekaribishwa vile ambavyo tulifanya wakati ule mwingine. Kwa hivyo kama uko pale na siku hii, tafadhali tu we can set it aside tuje, ndiposa tumalizie hapa na maombi between 5:30 to 6:30. Then on Thursday tutakuwa tunajifunza kuhusu kuharibu na kuangamiza. Alafu siku ya Friday itakuwa ni kujifunza hali ya kujenga na pia kupanda. Na tuna districts zile ambazo tumesema watakuwa wanasimama on the gap for those days, lakini kama uko pale kindly tujumuike kwa pamoja ndiposa tuombe na pia tuwe na mafunzo haya, na mimi naamini kwamba yatatusaidia tunapoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuingia katika neno ambalo liko mbele yetu, na tunapoingia tu nataka tushukuru Mungu kwa sababu ya hili neno. Baba, tunasema ni asanti kwa sababu ya neno ambalo umeweka mbele yetu. Unapotunenea Mungu Baba, tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu ukanena nasi kadri ya mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Naona wakati wetu umeenenda, lakini kuna mambo kadhaa ambayo ningependa tu tujiulize. Na tunapojiuliza, ningependa kwanza tuingie katika our call to worship siku ya leo ambayo ilikuwa inatoka katika kitabu cha 2 Corinthians 10 and verse number 13. Inasema, lakini sisi hatutajisifu zaidi ya kadri yetu, bali kwa kadri ya kipimo tulichopimiwa na Mungu, yaani kadri ya kufika hata kwenu. And our goal is to measure up to God's plan for us. Bwana Yesu asifiwe. Lengo letu katika maisha, kusudi letu katika maisha ni kujua kwamba kuna kipimo ambacho Mungu ametuwekea kila mmoja wetu. Na kipimo changu labda kinaweza kosa kuwa ni kipimo chako. Na vile ambavyo Mungu angependa mimi nitende na nifanye, maybe it could be very very different na vile ambavyo labda Mungu angependa wewe ufanye. Na ndiposa Paulo akasema hapa that our goal is to measure up to God's plan for our lives. Bwana Yesu asifiwe.
Na nilipokuwa nikifikiria jambo hili, kuna mambo kadhaa ambayo nilikuwa najiuliza na nika jaribu kutafuta majibu ya maswali haya. Na jambo la kwanza ni kwamba wewe siku ambazo ulikuwa uzaliwe haukuwa unajua. Mahali ambapo ulikuwa uzaliwe haukuwa unajua. Na kusudi lako la kuzaliwa, I am very sure labda haukuwa unajua. But for a fact, na ukweli ni kwamba mipango Mungu aliyokuwa na maisha yako na yangu, yeye alikuwa anajua mipango aliyo nayo kutuhusu. Na alikuwa anajua kabisa utazaliwa enzi gani, in which generation, na utakuwa unaishi katika generation gani. Na ndiposa anasema hapa kwamba kusudi letu na kipimo chetu, it is according to the plan of God for our lives. It's not even ourselves very much. Na unajua mambo ambayo huwa tunafanya katika maisha sio kwamba ni mambo mabaya. Na unaangalia sisi katika maisha, mara mingi kitu ambacho huwa kinatushangaza sana kwanza ni kujielewa, just to identify and to know about our identity, kwanza kujijua. The other thing ambayo inatusumbua, it is to know about our importance. Tunajiuliza, do I really matter in this life? Na jambo lingine ambalo huwa tunajiuliza sana katika maisha, it is about our impact, the very purpose why we live and why we exist. Na tunapofikiria kuhusu maswali haya na majibu haya, huwa yanatusaidia katika mambo mengi sana katika maisha haya ambayo tunaishi. Kwa sababu the moment umeunderstand kuhusu your identity na wewe ni nani, then unaweza kujiuliza, then this is the reason why I exist. Na unapoangalia hata serikali yetu, kuna mambo ambayo yanakuwa very important kama identity card, kama personal identification number, your PIN. There is no way unaweza kuwa ukiishi katika nchi hii ya Kenya and you don't have an ID, na umefika ile miaka ya kuwa a citizen and an adult. There is also no, it's not also possible for you kuwa unaishi hapa na una kitu ambacho tunaita PIN, personal identification number. Na unapofikiria kuhusu maisha haya ambayo Mungu ametupatia, even before we were born, God was thinking of you long before you ever thought about him. Kabla wewe ufikirie mambo ya Mungu, kabla wewe ufikirie kuhusu maisha yako, God was thinking about you. And that God planned your life even before you existed without your input. Mungu alipanga maisha yako hata kabla wewe uje katika ulimwengu huu, na wewe haukuhusika katika mipango ile. Kwa hivyo inamaanisha kwamba for us to have an impact katika maisha ambayo tunaishi, lazima tuhusishe Mungu sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa sisi tuweze kufikia malengo na makusudio ya Mungu katika maisha yetu, lazima tumuhusishe sana katika maisha yetu. Na katika somo ambalo tunafikiria siku ya leo, we are just in short saying, what is your purpose in this life that you are living in? Hebu ambia tu jirani yako, kusudi lako ni lipi? Kusudi. What is your purpose? Why am I living? Why am I existing? Mambo haya mengine yote ambayo huwa tunafanya sio mabaya na ni mazuri sana. One, the careers that we so much cherish. Kazi ambazo huwa tunafanya, mambo haya ni ya maana sana. The other thing ambayo huwa tuna cherish sana ni the hobbies, the sports that we do na mambo mengi kama yale, which are very important. Na sisemi hayana maana. Mambo mengine ambayo huwa tuna value sana is about our families. Nakumbuka mambo haya yote huwa tunachagua.
I can choose the career that I want to pursue. I can choose the spouse that I want to marry. Naweza kuchagua the hobby that I want to pursue in life. Mambo haya yote ni mazuri. You can be able to choose the goal that you want to work with in life. Lakini even as we do all those things, lazima tujiulize mambo moja, mbili, tatu na yale mengine. Na katika the first reading that we read about the third king of Judah ambaye alikuwa anaitwa Asa, Biblia inasema kwamba in verse number 4 that Asa told the people of Judah in verse number 4, "Center your lives in God." Akawaamuru Yuda wamtafute Bwana Mungu wa baba zao na kuzitenda torati na amri. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na wafalme wengine ambao walikuwa wameishi pale. Kulikuwa na wafalme wengine ambao walikuwa na kazi tofauti na uongozi tofauti. Lakini Asa, ile miaka ambayo Mungu alimpatia ya kuwa mfalme katika the kingdom of Judah, aliwaambia wana Israeli that center your lives around God. Bwana Yesu asifiwe. And wakati walifanya mambo haya, Biblia inasema kwamba there was a lot of prosperity. There was a lot of peace. There was a lot of success. Brethren, what are we saying? As we pursue our careers, tunapofuatilia kuwa na baraka katika familia zetu, tunapofuatilia mambo mengi ambayo tunafanya katika maisha, we need to center our lives around God. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani yako, center your life around the Lord. Utajua na njia gani kama maisha yako yana rotate mahali ambapo Mungu yuko? When God is at the center, you either worship and not worry. Ukiangalia sasa kama taifa hili letu, mambo ambayo tunapitia mengi. Tulikuwa tunaangalia in the first service, even in our country, the whole of 2021, 2022, 2023 imekuwa ni siasa, mambo mengi, uncertainties. Tunaambiwa Wednesday, Thursday, Friday hakuna kuenda kazi, maandamano na mambo kama yale. But I'm telling you, once our lives are centered about and around the Lord, we worship but we don't worry. Bwana Yesu asifiwe. We learn to worship God in every circumstance. We learn to trust God in every circumstance. Nilikuwa naangalia hata kanisa kama hili letu, parokia hii yetu ya Milimani, the many things ambazo zimefanyika na zimeendelea, maybe mengine tulifikiria itakuwa ama tulifikiria hayatakuwa. About 2-3 years ago, we never thought that we will be a parish on our own. Hatukujua kwamba tutakuwa na mchungaji kama yule ambaye tuko naye. But God knew that at such a time as this, we will be a parish and that we will be operating a single congregation parish. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali ni kwamba, je, what is your contribution in all that is happening? Contribution yako ni ipi? My contribution is which one? Na ndiposa tukaanza na kusema kwamba that we should measure up our lives kulingana na kipimo ambacho Mungu ametuwekea. Kipimo ambacho Mungu ameniwekea ni tofauti sana na kile ambacho amekuwekea. Katika district yako it is very different. Katika familia yako it is very different. Katika parokia hii, the way we are operating, it is very different. So the moment tumeambia Mungu kwamba I want to know exactly what you want me to do in this parish, I am telling you, we will be able to proceed for the glory of God.
Bwana Yesu asifiwe. Let that be our desire. Let that be our prayer, that we will center our lives around the Lord. And I am telling you, mambo haya yote yatakuwa ni kwa sifa na utukufu wake Mungu. Nataka tu kumalizia katika Philippians 4 and verse number 7. Philippians 4:7. Are we there? 4:7. Ni kama imekwama. Aha. Hiyo haitaki tu, but inasema hivi, na hata niseme tu kwa kimombo, that once we learn to rotate around what God wants us to do in life, this is what happens. That we get a sense of God's wellness, and that wellness of God will come and settle us down. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. And this is the center that we are talking about. And our center in life should everything in life rotate about Jesus Christ. Yesu ako na mpango gani kuhusu kanisa? Yesu ako na mpango gani kuhusu familia yangu? Yesu ako na mpango gani kuhusu taifa hili letu? What does the Lord has concerning this parish? We should center our lives around Christ Jesus. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyoni yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Let that be our desire, church. Let that be our prayer, just to know that even as we pursue so many things in life, tunapofanya mambo mengi sana katika maisha haya, we know that our center should rotate around Jesus Christ. Just as Asa said, that center your life around Jesus. Na nimalizia na kusema kwamba your measure is very different from my measure. Na kile kipimo ambacho Mungu anaangalia katika maisha yetu ni kipimo ambacho Mungu ametuwekea yeye mwenyewe. Hanitazami kulingana na mtazamo wako. Haniangalii katika maisha haya yale ambayo ninafanya kulingana na yule mwingine. But God has a very specific assignment for me. Na anajua kabisa I am supposed to do this. How to do it, he knows. And the way to do it, he knows. And my motivation in life should be to know that I'm being measured according to the measure that God has put for me as an individual. Sio kipimo cha yule mtu mwingine, sio kipimo cha church school ama yale mengine, ama youth ama yale mengine, but God is measuring my performance according to the measure that he has put for me. Likewise with you, kile kipimo ambacho Mungu amekuwekea katika familia yako, katika maisha yako, katika kanisa, katika huduma ambayo tunafanya, there is that measure that God has put for each one of us. And let us know which measure it is so that we can measure up to his standards for the glory of his name. Tusimame. Tunakushukuru Baba na kukuabudu. Tunasema ni asanti kwa sababu ulipotuumba hatukuwepo. Ulikuwa na kusudi na mipango miema kuhusu kila mmoja wetu. Vile ambavyo tutazaliwa ulijua, jinsi ambavyo ulijua Yohana alipokuwa akizaliwa kupitia kwake Zakaria na Elizabeth, na Mungu Baba kupitia kwa unabii Mungu Baba ukajua kwamba atazaliwa na atakuwa predecessor wake Yesu Kristo. Na hata wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa anazaliwa kupitia kwake Mary, Mungu Baba ulijua. Na kupitia Mungu Baba, the angel, Jehovah God Almighty, ulikuwa na kusudi kuhusu maisha yake Yesu Kristo. Na tunaamini kwamba kwa kila mmoja wetu una kusudi na mipango kuhusu kila mmoja wetu.
Ombi letu Baba ni kujua kwamba kuna kipimo ambacho umetuwekea kila mmoja wetu, and that we should measure up according to the measure that you have put in each and every one of us. Tunapoendelea kukuhudumia, tunapoendelea Mungu Baba na maisha haya katika familia zetu, mahali petu pa kazi, ukatuwezesha kutenda na kukaa kulingana na mapenzi yako. Usifiwe na utukuzwe katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. God bless you.